Hello, habari, it's Darling. Jamani, usisahau kusubscribe channel yetu ya Mino TV. Hii ni ya kwako, Mino TV ndo mpango wa mjini. Subscribe.
Unaitazama Mino TV na leo tunatokea Festo Kise ya Kati hapa Tabata. Tumekuja kupiga story na moja kati ya vinyozi maarufu sana kutokea hapa Tabata, anaitwa Festo Kise. Ni moja ya family lakini ya Kings, kwa sababu tumeona mara kwa mara akimnyoa ALIKIBA, lakini pia Abdukiba, Keituga na wengineo. Na jana tuliona video zake akiwa anamnyoa CHEED, moja kati ya aliyekuwa mwanafamilia wa Kings, akaondoka na sasa hivi amejitegemea kabisa. Sasa baada ya kuona kwamba yuko pia kwenye ofisi za ndugu yetu Festo Kise, tumeona tuje kuzungumza naye atuambie ni yapi ambao waliteta na CHEED Bingo. Mimi nikuombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili tukupe update nyingi zaidi. Festo Kise, mambo vipi kaka?
Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Umejipata sana nowadays.
Ah, jipata wapi ndugu yangu, bado tunajitafuta jitafuta.
Hongera sana, umeweza kuwa member wa Kings, lakini pia umedumisha urafiki wako na CHEED.
Yeah, CHEED ni rafiki yangu long time. Yeah, muda mrefu sana.
Ile mitikasi iliyotokea hapo kati haikukufanya nyinyi wawili kuvurugana?
Ah, no. Of course pale kati kipindi ambapo ndo wametoka Kings na nini, nilipotezana naye of course kama mwaka mmoja hivi miwili, tukawa tuwasiliani wasiliani na nini. Ya nahisi mwaka huu ya ndo tulichekiana. Basi tukachekiana na nini, basi urafiki ukaendelea kama kawaida.
Alikucheki baada ya kuondoka Konde Gang.
Ya alinicheki, yes.
Kwa hiki design unaona kama mkataba wa Konde Gang ulikuwa umemfunga, sio anaongea na Kise, si ndio?
Sina maana hiyo. No, unajua sometimes mtu ana mambo yake na unakuwa na mambo yako na nini. Unajua first time tulikuwa tuna bond, tunafanya kazi maybe pamoja, nini tunakutana kule Kings, nikienda tunakutana hivi, tunarudi, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Lakini tayari alipokuwa ametoka na nini, kwa hiyo tayari yupo upande mwingine. Kwa hiyo yuko marafiki wapya na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado nilikuwa sio kwamba sio mshikaji wangu, no, ni mshikaji wangu, lakini tulikuwa hatukutani sasa ile mara kwa mara kama mwanzo. Yes.
Remind lakini alivyoondoka pale.
Ah, no, unajua kila mtu anapo riziki bwana, kila mtu anapoona bwana mimi huku sawa, huku sawa. Kwa hiyo yeye ana maisha yake binafsi ukiachana mimi rafiki mimi na yeye. Kwa hiyo yeye mwenyewe anavyohisi sahihi, anavyoona hivi. Sawa.
Imepita kama mwaka mmoja tangu ametoka Konde Gang, na wewe umesema ni mwaka mmoja amekucheki na mkarudia kama kawaida, urafiki wenu ukawa ni ule ule. Tangu mmerudi kwenye urafiki wenu wa kawaida, kuna kipi haswa ambacho CHEED anakuambia nowadays?
Ah, kunaambia labda kuhusu nini?
Labda kuhusu maisha yake tu kawaida.
Ah, no. Tunazungumza tu masuala mbalimbali ya maisha tu bwana, tufocus, tufanye hivi, tufanye hivi. Ya, nafanya kazi zangu sasa hivi, nikamwambia Brace bwana, mimi nakutakia kila la heri na nini. Ya, vitu kama hivyo. Na mwenyewe anambia bwana pambana na nini. Ya, tunazungumza vitu vya maisha tu kawaida. Vitu vya maisha vya kawaida.
Anapitia maisha magumu sasa hivi CHEED, si ndio?
Ah, kupitia maisha magumu kiaje yani?
Yaani kimaisha labda, maana kuna story nyingi mitandaoni, mara hawana kwa kulala, mara nini.
Hapana bwana. Unajua stori za mitandaoni nazo na nini. Mimi sijui sana eti ana pa kulala na nini. Mimi najua anatoka ananipigia bwana, anatoka maskani hapa. Anakuja zake huku yupo anakaa Segerea. Anatoka maskani anakuja hapa saluni tunakutana na nini. Anatoka maskani anakuja tupige story baridi anakuja na nini. Sasa masuala ya maisha magumu sijajua, sidhani kama ana maisha magumu kama inavyosemekana. Labda tu watu wanajua bwana ukishakuwa sehemu fulani ukitoka watu wengi wanakuombea ufeli, wengi wanakuombea bwana ndo kapotea, wengi wanakuombea usifanikiwe tena. Kwa hiyo ni feeling tu za watu na vitu kama hivyo ya. Mimi sidhani kama ana maisha magumu.
Okay. Anapokujaga hapa CHEED anakujaga na usafiri gani? Ana Bolt au ana gari lake kabisa?
Oh, hivi siku alikuja na gari gani? Ah, no, anakuja na usafiri.
Wa kwake binafsi au ndo anatumia usafiri wa request?
Oh, unajua hapa mjini bwana, mimi siwezi kumwambia eti mwanangu gari ya kwako hii sio ya kwako, no, siwezi jua. Kwa hiyo anakuja na gari hapo, mimi namuonaga anakuja nalo. Sometimes kama ipo na haraka, mfano juzi hapa kwenye msiba huu wa msanii nani, Haisan Kim nani huyo ya alikuja hapa, alibolti mpaka hapa alikuja. Tumepiga piga story kwa sababu alikuwa anamsubiri Kili ampitie waende hivi msibani. Ya, amebolti amekuja mpaka hapa, Kili amekuja amempitia. Na bro moja hivi nahisi ndo alipofika hapa CHEED ndo akawa na drive, wakaongozana. Tukaongozana wote na mimi tulienda wote msibani ya. Tukatoka hapa mpaka msibani. Kwa hiyo siwezi kumuuliza mwanangu hii chuma yako hii na nini ya. Hiyo ni maisha yake binafsi.
Ndio mlikuwa mnaelekea kwa Boshen.
Kwa ya pale msibani, yes, pale msibani.
Mr. Boshen, mume wa Aisha.
Kwa sababu nahisi si kwa sababu msiba ulikuwa hapa Kimanga. Kwa hiyo nahisi hapa sisi tulichelewa, tulitoka tule tulikuwa tunafika pale watu ndio waenda Maloloni, nini msamini msikitini. Kwa hiyo sisi tukaunganisha moja kwa moja tukaenda msikitini.
Na mpaka msibani, yes.
Na vipi about afya yake, labda CHEED ulimuona miaka miwili iliyopita na mwaka huu unaona afya yake iko vipi?
CHEED kanenepa, CHEED kibonge au muone kama ana kitambi.
Yaani kajipata karidhika na maisha yake, si ndio?
Unajua kunenepa siwezi sema kwamba kajipata, yani kwamba ndo ana mahela ama ni vitu gani ama vitu gani. Unajua maisha sometimes unalizika tu. Ya CHEED ambaye namjua miaka miwili nyuma nilikuwa na bondi naye naenda naye hivi na hivi, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kidogo kanenepa na mwili mashavu mwenyewe sinamuona bwana. Ya kwa hiyo labda mkimtafuta mwenyewe muulize ndo atawapa siri ya mafanikio yake ni nini. Ila CHEED ambaye nilikuwa namjua long time na sasa hivi CHEED kanenepa.
FESTOKISE ni kinyozi ambaye ananyoa watu wote, lakini ulipata umaarufu sana baada ya kuwa unamnyoa ALIKIBA. Kwa sababu mi kila time nakwambiaga wewe ndio kinyozi pekee ambaye mimi nishawahi kumjua ambaye anamnyoa ALIKIBA. Sijawahi kumuona kinyozi mwingine wa hapa Dar akiwa anamnyoa ALIKIBA na video zikasambaa mitandaoni. Kwa hiyo mimi nakuitaga wewe ndo kama kinyozi official wa ALIKIBA. Na si ALIKIBA, sasa hivi naona kama Kings, kwa sababu mara nakuona kwa Abdukiba, mara Tommy. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wewe ndio amekuamini. Hujapata ugumu labda wa ALIKIBA amekuamini kukupa kichwa chake, alafu tena amekuja CHEED pia umeanza kumnyoa.
Kwamba yani
Yaani haijakuletea ugumu kuona labda mimi nikianza kumnyoa CHEED tena nikishare hizi video kidesign kama upande mwingine wanaweza kunimind hivyo, akaona sasa huyu kaanza kuwanyoa wale tena.
sidhani, yani sidhani yani kwamba nikimnyoa CHEED labda bro Ali aseme kwamba kwa nini kaanza kumnyoa huyu na nini. Sidhani, kwa sababu brother mwenyewe anajua mimi na fight na mwenyewe kila siku ananiambia bwana fight mdogo wangu utafuta na vitu kama hivyo. Lakini sina uhakika sana, yani hajafikia roho hiyo kusema kwamba eti nikiwa namnyoa CHEED aseme sasa unamnyoaje CHEED bwana na nini, afu alikuwa familia huko ametoka na nini. Sidhani. Mimi naona sawa tu mimi, kwa sababu CHEED anakuja hapa ananyoa ananipa pesa. Umeona? Na mimi nipo hapa saluni nipo nakaa natafuta pesa na watu kibao wananitegemea nyuma. Sasa nikisema tena nisimnyoe huyu kwa sababu alikuwa sehemu fulani au nisimnyoe huyu kwa sababu alikuwa sehemu fulani ametoka, sidhani.
Okay, ni kweli kwamba CHEED alikuwa msanii ambaye alipendwa sana na ALIKIBA?
Sio ALIKIBA tu, CHEED alikuwa msanii mzuri of course, karibia kila mtu alimpenda.
Kwa uongozi wa Kings, kuna zile story mitandaoni zinasemaga kwamba alikuwa chosen one wa ALIKIBA. ALIKIBA alikuwa anampenda sana CHEED kuliko hata wasanii wengine. Wewe unaliamini hilo?
Hamna. Mimi nahisi Ali alikuwa anapenda wasanii wake wote bwana. Mbona wote alikuwa anawapenda? Sema tu labda kwa sababu CHEED ndo alikuwa na bondi sana na Ali, si mara collaboration ikafanya na wameenda na Oman, si na Ommy Dimpoz ile nini, labda safari safari za huku na huku wanaenda enda wote na nini. Labda ndio ipo hivyo, lakini naamini Ali anapenda wasanii wote. Wasanii wake wote alikuwa anawapenda ya.
Okay, na story za kwamba kuna tetesi za kwamba CHEED anaweza kurudi KINGS MUSIC. Naamini wewe unazo na huwezi kuzificha kwa sababu Festo wetu tunakuamini wewe ni mtu wa kweli, unasema ukweli. Tudokeze tu Watanzania wajue. Kuna story za kwamba CHEED anarudi Kings. Ushazisikia hizo pia?
Ya, hizo pia nilizisikia ndio, na mara mwisho nimechati na CHEED nakumbuka DM kipindi anatoka wapi kule Konde, yes. Nikamwambia vipi tena mwanangu? Akamwambia da mwanangu I'm coming home. Nikamwambia kwamba, akasema narudi nyumbani mwanangu. Sasa sijajua nyumbani anarudi wapi, nyumbani kwake au nyumbani kwenye KINGS MUSIC au nyumbani wapi, kwa hiyo mimi sijui. Na tetesi kama hizo of course tunazisikia. Kila mtu anamwombea CHEED, kila CHEED msanii mzuri, kila mtu anampenda. Umeona? Kwa hiyo swala la kurudi sijajua, na mimi mwenyewe nasikia kama unavyosikia. Kwa hiyo ni yeye binafsi na uongozi wa Kings au na nani wakae kama inawezekana. Fine, mimi hapo siwezi kutia neno, ni wao wenyewe watajuana huko.
Asante kwa sehemu yako.
Asante ndugu yangu, shukrani.
Hello, habari, it's Darling. Jamani, usisahau kusubscribe channel yetu ya Mino TV. Hii ni ya kwako. Mino TV ndo mpango wa mjini. Subscribe.